E bwana, ukizungumzia vita ya kimziki katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania, basi tutakutaja vita ya Alikiba na mtu mzima Diamondplatnumz, vita ile ya Diamondplatnumz na mtu mzima Harmonize, na pia vile vile vita hii kati ya Harmonize na mtu mzima H Baba. E bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli, na hii ni taarifa ambayo itaenda kuhusisha ugomvi ambao upo kati ya mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana, kuna taarifa kubwa kweli imeweza kutoka siku ya leo baada ya mtu mzima H Baba kupata ajali na kuwa hospitali katika upande mzima wa jiji lile la Mwanza. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kweli ambayo itaenda kuhusisha watu hao wakubwa wawili ambao nimekuambia hapo mwanzo, kati ya H Baba na mtu mzima Harmonize, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide katika upande mzima huu wa Dar es Salaam Tanzania. Bwana mtoto kaka mtoto mjomba mbe Eli Chapo yuko sasa hivi kwa hiyo kuleta taarifa hii hapa kuhusu mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize Konde Boy Jeshi Bakhresa. Bwana, sasa tunafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia mchango mkubwa kwelikweli katika upande mzima wa timu nzima ile ya Konde Gang, tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa ni mojawapo, na pia vile vile H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesemekana kwamba ni chawa wa timu nzima ile ya Konde Gang, kufanya vitu tofauti tofauti katika timu nzima ya Konde Gang ili mradi tu muziki wa Konde Gang uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Na tunawazi kabisa kwamba mwanamuziki huyo H Baba amekuwa ni chawa katika timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile amekuwa ni kama mwanamuziki wa timu hiyo nzima ya Konde Gang, ingawa hajasajiliwa katika timu hiyo nzima ya Konde Gang. Tunafahamu kwamba mambo haya yalikuwa ni vizuri kuliko katika upande mzima wa watu hao wawili, yani Harmonize na mtu mzima H Baba. Lakini siku hizi za karibuni tunafahamu katika mwezi ule wa pili mwanzoni kabisa ulitokea ugomvi mkubwa kweli kati ya Harmonize na mtu mzima H Baba. Mpaka hivi leo umekuwa ni ugomvi ambao umekuwa ukidumu kweli kweli katika mitandao ya kijamii na pia vile vile katika maisha halisi ya watu hao wawili, kati ya mtu mzima H Baba na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, juzi juzi tu hapa amekuwa akirusha maneno machafu machafu kweli kweli, yani mtu mzima H Baba amekuwa akirusha maneno machafu kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, na pia vile vile Harmonize pamoja na timu yake nzima Konde Gang wamekuwa wakijibu baadhi maneno machafu katika kutoka upande mzima wa H Baba. Yani H Baba amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamehama katika timu nzima ya Konde Gang na wamehamia katika upande mzima wa WCB katika mkurugenzi wao ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa likole ile ya WCB, amekuwa akimpa kipaumbele sana katika timu nzima ile ya WCB, na pia vile vile yeye mwenyewe H Baba ameweka wazi na kusema kwamba katika kuja hapa mjini katika jiji hili la Dar es Salaam, timu yake nzima ya WCB ndio imekuwa kipaumbele kuliko katika maisha yake ya muziki na pia vile vile katika maisha yake halisi ya hapa Dar es Salaam Tanzania. Hivyo basi timu nzima ya WCB wamekuwa wakimpa kipaumbele sana H Baba kuliko timu ile nzima ya Konde Gang. Ndio maana mtu mzima H Baba amekuwa akiamini sana timu nzima ya WCB na pia vile vile amekuwa akiiponda sana timu ile ya Konde Gang chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna ujumbe mzito kweli kweli ameanza kuandika mtu mzima H Baba baada ya kupata ajali katika upande mzima wa jiji lile la Mwanza, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize na kumponda kweli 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 sana kana timu yake nzima Konde Gang na kumsifia mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz na timu yake nzima ya WCB. Bwana, ni ujumbe mzito kweli kweli ambao umeandika siku hii ya leo mtu mzima H Baba katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa mitandao hiyo ya kijamii. Tukumbuke kwamba bifu hili bwana limekuwa likienea kweli kweli na limekuwa likipushiwa sana mitandao ya kijamii. Ndio maana bifu hili la Harmonize na mtu mzima H Baba limekuwa ni bifu ambalo linapigwa sana katika upande mzima wa mitandao ya kijamii, katika peji nzima zile za Instagram, katika mitandao hiyo ya kijamii. Yaani vita ya mtu mzima H Baba na mtu mzima Harmonize ni vita ambayo inapiganikwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram. Ndio maana mtu mzima H Baba amekuwa akitumia Instagram kupost mashambulizi yake na pia vile vile kuonesha uwazi kabisa kwamba kile kitu ambacho kinaendelea katika vita hiyo ya Harmonize na mtu mzima yeye mwenyewe ambaye ni H Baba. Bwana, nikukumbushe tu kwamba siku ya juzi mtu mzima H Baba amepata ajali ya gari, na pia tunawazi kabisa kwamba katika jiji lile la Mwanza amepata kidogo majeraha tofauti tofauti, ameumia mkono na pia vile vile hata katika jicho lake la upande wa kushoto ameumia kidogo, kwa kuonyesha wazi kabisa kwamba ana majeraha tofauti tofauti katika mwili wake, lakini katika hali ya kiafya katika mwili wake nzima uko vizuri, ingawa tu ana majeraha madogo madogo katika mwili wake huo wa H Baba. Tukumbushe tu kwamba nitakuwekea picha ambayo itakuonyesha wazi kabisa kwamba jinsi ambavyo H Baba yupo hospitali akiwa na ndugu zake na akiwa na watoto wake wakiwa wanamwangalia mtu mzima H Baba akiwa anapata huduma za kihospitali na huduma zile za kitabibu baada ya kupata majeraha hayo tofauti tofauti katika mwili wake mzima huo wa H Baba. Kumbuke tu kwamba hali ya H Baba iko vizuri kabisa, lakini tu majeraha madogo madogo ndiyo yanamsumbua katika mwili wake huo, kuzingatia kwamba jeraha ambalo lipo katika mkono wake wa kushoto na upande mzima wa jicho lake la upande wa kushoto kuna itilafu kidogo limetokea katika ajali hiyo ya uko Mwanza. Bwana, sasa twende haraka kusoma ujumbe huu hapa ambao ameandika mtu mzima H Baba katika page yake nzima ya Instagram, na ndio tunaenda kuangalia ni nini ambacho amekiandika katika ujumbe huu ambao ameandika mtu mzima H Baba siku ya leo katika page yake nzima ya Instagram. Bwana H Baba ameandika hivi: mimi naumwa, hata mmoja kuja kuniona hospitali hakuna, waliokuja kuniona ni watoto wangu tu. Ndugu, nisamehe sana, nimeamua kujitoa katika grupu lako la Harmonize_TZ. Alina msaada wowote kwangu, nasubiri nife mje kunizika tu. Akammention pale Harmonize H Baba _TZ, hawataniweza. Bwana, huu ni ujumbe ambao utaandika mtu mzima H Baba katika page yake nzima ya Instagram, na pia vile vile aliweka picha fupi ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba ameleft katika group lile la Harmonize_TZ, group za kusapoti timu nzima ile ya Konde Gang katika upande mzima ule wa Wasafi wa WhatsApp. Hivyo basi mtu mzima H Baba amejiandaa kujiondoa katika group hilo la Harmonize_TZ, group la kusapoti mziki mzima wa Konde Gang, na pia vile vile anaanza kutoa ujumbe huu hapa ambao nimekusomea hapo nyuma, ukienda kuonesha wazi kabisa kwamba anatoa lawama katika group hilo zima la Harmonize_TZ, group lile la WhatsApp, lakini pia vile vile anatoa dukuduku lake la moyo na kusema kwamba yeye hataki tena kujiunga katika timu nzima ile ya Konde Gang, na pia vile vile ameshajiondoa rasmi kabisa katika upande mzima wa grupu hilo la WhatsApp la timu nzima ile ya Konde Gang, ambao grupu hilo limekuwa likisaidia wasanii wa timu nzima ya Konde Gang kufika katika level zile nzuri za kimuziki na kusambaza kazi zao za kimuziki katika sehemu tofauti tofauti katika watu hawa ambao wanapatikana katika grupu hilo la WhatsApp katika upande mzima wa timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli, na ni wazi kabisa kwamba mtu mzima H Baba ameweza kuchukizwa kwa hali ya juu kabisa baada ya kupata ajali, na pia vile vile ni kuonesha wazi kabisa kwamba hakuna hata mtu mmoja kutoka katika timu nzima ile ya Konde Gang ama kutoka katika timu nzima hiyo la group hilo la WhatsApp la timu nzima hilo la Konde Gang ambaye ameenda katika kumuona mtu mzima H Baba baada ya kupata ajali hiyo ya gari katika mjiji lile la Mwanza, katika mitaa ile ya Mwanza. Bwana, jambo hilo limemkera kweli kweli mtu mzima H Baba, na pia vile vile ameonyesha wazi kabisa kuchukizwa kwa kitendo ambacho kinaendelea katika upande mzima wa timu yake nzima hiyo Konde Gang, na pia vile vile watu wamekuwa kama wajali kabisa uwepo wa H Baba katika familia nzima ya Konde Gang, na ndio maana wameweza kuonesha ujumbe mzito kweli katika page yake nzima ya Instagram, inakuonyesha wazi kabisa kwamba hataki tena mazoea na timu nzima ya Konde Gang na atasupport sana timu nzima ile ya WCB, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba amechukizwa kitendo hicho ambacho amefanywa timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba timu nzima ya Konde Gang wameshamkataa mtu mzima H Baba, na ndio maana amekuwa apati msaada kutoka timu nzima hiyo ya Konde Gang, na pia vile vile hata yeye mwenyewe H Baba ameonyesha wazi kabisa kuwakataa timu nzima ile ya Konde Gang, na ndio maana ameandika ujumbe huu hapa mzito kweli kwenda katika timu nzima hiyo ya Konde Gang na katika upande mzima wa Harmonize _TZ. Ukiwa kama mdau, dosha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.